Wakazi wa kijiji cha Irimaini Kigoro, eneo bunge la Gatanga, kaunti ya Murang'a, wamemtaka gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata kufutilia mbali leseni za kuendesha biashara za uuzaji wa pombe kwa wanabiashara ambao wanakiuka masharti na sheria. Wakizungumza baada ya kuandamana kufuatia kifo cha mwanaume wa kijiji hicho ambaye mwili wake ulipatikana kando ya barabara akidaiwa kufariki kutokana na athari za kunywa pombe kupita kiasi. Wakazi hao waliwakashifu wanabiashara ambao wamekiuka sheria za uuzaji wa pombe na kutozingatia afya ya binadamu. Pombe hiyo kwa jina maarufu kama Mututho inasemekana kupatikana kwa zaidi ya vilabu 10. Aidha, shirika la kitaifa la kutathmini ubora wa bidhaa nchini KBS limelaumiwa kwa madai ya kulala kazini.
Vilabu vimekuja mpaka vijijini. Mahali tumesimama kuna kilabu. Kwa maduka, duka ni 2, vilabu ni 10. Hapo mbele kwa kijiji kuna kilabu inawekwa hapo. Ni kumaanisha nini? Wanahaja na pesa lakini hawaangalie. Kenya Bureau of Standard, mbali na Mututho. Kweli kuna ofisi Kenya hii ama walihamia East Africa?
Hiyo pombe sio pombe mzuri, ni pombe mbaya, sumu kabisa, kwa sababu imeua mmoja wetu na ako hapa tunamwangalia. Iko mwingine anafungwa pampa, ni hiyo pombe. Akikaa badala aitishe chai anaitisha pombe.
Tunasikia kuna ingine inaitwa cheza, sijui ni cheza ni kuyu ama ni cheza tucheze. Hiyo siwezi nikatambua ni nini. Tunakutuma Kang'ata, ende kwa hizo viwanja zote kule pombe inadistributiwa, ili ukaende ukafanya hiyo kazi yote, na tutafurahi tukiona.
Na mtazamaji, unaitwa uainisho bayana, pombe nzuri na pombe mbaya. Kama unaijua utaniambia nzuri ni